Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Kujua Ministries imefurahi kukuletea podcast ya masomo mafupi ya Zaburi. Sifa kwa Mungu na tumaini kwa watu wake. Mimi ni Elizabeth Kalmis, mwandishi na msomaji wa somo hili. Karibuni wapendwa. Somo la leo linaitwa Tangaza Habari. Kwanza tusome Zaburi mlango wa 2 mstari wa 7 hadi wa 12. Nitatangaza amri ya Bwana. Yeye aliniambia, wewe ni mwanangu, leo mimi nimekuzaa. Niombe nami nitayafanya mataifa kuwa urithi wako, miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawatawala kwa fimbo ya chuma na kuwavunja-vunja kama chombo cha mfinyanzi. Kwa hiyo ninyi wafalme, kuweni na hekima, mwonyeke enyi watawala wa dunia. Mtumikieni Bwana kwa hofu na mshangilie kwa kutetemeka. Mbusu mwana, asije akakasirika nawe, ukaangamizwa katika njia yako. Kwa maana hasira yake inaweza kuwaka ghafla. Heri wote wanaomkimbilia. Wazo kuu. Kazi mmoja ya sisi wa Kristo ni kuwatangazia habari za wokovu wetu katika Yesu Kristo. Tena, kazi mmoja ya sisi wa Kristo ni kuwatangazia habari za wokovu wetu katika Yesu Kristo. Mama Jane alishangaa sana alipoketi kwenye ofisi ya daktari bingwa. Kwa miezi michache, Mama Jane alijua kwamba alikuwa na uvimbe mkubwa kwenye sehemu ya uzazi wake. Wakati ule huyo daktari alikuwa anamwambia kwamba angehitaji upasuaji na iliwezekana sana uvimbe ni saratani. Alipoambiwa naye mwanzoni akahangaika sana. Hakuwa na hela za kutosha ya kupata upasuaji, kwa hiyo ilikuwa sharti angoje hela mpaka ipatikane. Hatimaye alipata pesa za kutosha na akafanyiwa operesheni. Lakini ilimbidi asubiri wiki mmoja zaidi ili uvimbe uchunguzwe kwa maabara na kuona kama ni saratani. Lakini Mama Jane alikuwa na imani kubwa katika Mungu. Kwa wakati wote wa kutafuta hela na kungoja matokeo ya uchunguzi wa uvimbe, Mama Jane alimwomba Mungu. Vile vile akamwomba waumini wote wa kanisa lake wamwombee.
Watu wengi walikuwa wanamwombea kwa miezi apate hela na asiwe na kansa. Halafu sasa alikuwepo ofisini kwa daktari tena kupata jibu la uvimbe. Daktari akamwangalia na hofu ya Mama Jane ikapanda kidogo. Halafu daktari akamwambia, "Mama Jane, nimeshangaa. Nilijua uvimbe ulikuwa kansa, lakini ripoti hii kutoka maabara inasema huna kansa kabisa." Mama Jane akashangaa, akaanza kulia akimshukuru yule daktari. Halafu aliondoka hospitalini, akarudi nyumbani. Lakini ingawa ripoti yake ilikuwa ya ajabu na watu wengi walimwombea, Mama Jane alikaa kimya. Hakumwambia mtu yeyote habari ya ripoti yake nzuri. Pengine umelishangaa tendo la mwisho la Mama Jane. Pengine unajiuliza ni kwa nini yeye hakwenda mara moja kuwatangazia wale waliomwombea kwamba amepata habari nzuri sana. Lakini unajua kwamba sisi sote tunafanana naye Mama Jane mara kwa mara katika maisha yetu ya kiroho. Ndiyo, tunafanana naye kila wakati tunaposhinda kutangaza habari ya Injili. Katika Zaburi mlango wa 2 mstari wa 7 mwandishi alisema, "Nitatangaza amri ya Bwana." Yeye alikuwa na ujumbe wa Mungu. Ujumbe ni maneno ya Zaburi mlango wa 2 mstari wa 7b hadi wa 9. Mungu mwenyewe anatoa ujumbe huu aliposema, "Wewe ni mwanangu, leo mimi nimekuzaa. Niombe nami nitayafanya mataifa kuwa urithi wako, miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawatawala kwa fimbo ya chuma na kuwavunja vunja kama chombo cha mfinyanzi." Hapo Mungu alitoa ujumbe wake, na mara moja yule mwandishi alitangaza yale aliyoambiwa naye. Mjumbe hakukaa kimya. Maneno hayo ya Mungu yalikuwa unabii kuhusu Yesu Kristo. Wafuasi wake walitumia baadhi ya maneno ya Zaburi hii mara 3 au 4 katika Agano Jipya. Kwa mfano, Waebrania 5:5 unasema, pia Kristo hakujitwalia utukufu yeye mwenyewe kwa kuwa kuhani mkuu, bali Mungu alimwambia, wewe ni mwanangu, leo mimi nimekuzaa. Hao wafuasi waligundua kwamba tangazo hili kwa mwandishi wa Zaburi lilimhusu mkombozi wa dhambi zetu, yaani Yesu Kristo. Bila shaka huyo mwandishi wa Zaburi hii hakuelewa hayo yote hapo zamani alipoandika maneno hayo ya Mungu. Lakini alijua maneno hayo yalikuwa muhimu na akaondoka kutangaza unabii huu uliotoka kwa Mungu. Siku hizi sisi Wakristo tumepewa habari zote kutoka kwa Mungu. Yaani tumepewa neno lake katika Biblia. Hilo ndilo habari njema kabisa kwa maisha yetu na kwa wengine. Habari ya Biblia na Injili ni ya ajabu, ni ya kutoa uhai, lakini mara nyingi kama alivyofanya Mama Jane, sisi tuliopewa wokovu wetu hutulia tu, yaani tukae kimya. Hatusemi chochote, hatuwatangazie wenzetu, familia wala majirani habari hii ya ajabu. Fikiria jambo hili. Je, umemtangazia habari ya Yesu hivi karibuni? Somo kuu la leo inasema hivi: Kazi moja ya sisi wa Kristo ni kuwatangazia watu habari za wokovu wetu katika Yesu Kristo. Tena, kazi moja ya sisi wa Kristo ni kuwatangazia watu habari za wokovu wetu katika Yesu Kristo. Je, dada yangu, unafanya kazi hii? Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu aliyetupa sisi ujumbe wa ajabu, ujumbe wa nafasi ya wokovu wetu katika mwanawe Yesu Kristo. Lakini mara nyingi hatutangazi kwa raha ujumbe wako wa tumaini. Tusamehe sisi kwa kutokuelewa umuhimu wa ujumbe wako juu ya Yesu. Utupe sisi nafasi ya kuwatangazia watu wetu habari hii iliyo nzuri ya ajabu. Katika jina la Yesu tunaomba hayo. Amina. Dada zangu, asanteni kwa kunisikiliza. Mpaka wakati ujayo, mubarikiwe. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.